Kwa hiyo taarifa zinaonyesha kuwa hadi kufikia Disemba 23 ni hekta 5,000.8 pekee zilikuwa zimelimwa kahawa bora ya vikonyo, yani kahawa ile Arabica. WAMACU, shirikianeni na wadau wa kilimo cha kahawa ikiwemo taasisi ya utafiti wa kahawa yani TACRI, bodi ya kahawa na halmashauri zetu pia kuimarisha uzalishaji na usambazaji wa miche bora kwa kutumia kwa wakulima ili kuongeza tija na uzalishaji. Kama tukiwa na mashamba makubwa makubwa hayo tuliyoyasema, halmashauri zetu zitapata pia ushuru. Lakini pia wataalamu wetu wa kilimo nao wamewezeshwa sana kupitia wizara ya Mheshimiwa Hussein Bashe. Wana mapikipiki na ma GPS na kila kitu, lakini bado hawaendi kwa wakulima, bado hawavitembelei vikundi vya ushirika. Kwa hiyo kupitia hadhara hii pia nitoe wito kwa maafisa ugani, wataalamu wa kilimo na mifugo kuondoka kwenye maofisi, kutumia vifaa ambavyo mmekabidhiwa na wizara yenu kuwafikia wakulima.
Ya kuelimishana kwamba tuendelee kuphase out ile miche iliyozeeka na kupanda iliyo ya kisasa ili tuweze kuongeza tija kwenye mashamba yetu. Wewe unaenda unapunguza kidogo kidogo kulingana na muda, ili ile ambayo unaondoa baada ya miaka miwili ukishaipanda ile mipya tayari inaanza kuzaa, unaendelea kuondoa tena ile mingine ambayo imebaki.
Kwa najua kupitia WAMACU mtatusaidia ninyi sana kuendelea kutoa elimu ili watu wengi waendelee kulima zao la kahawa na kwa ubora zaidi kwa viwango vya kimataifa, ili siku ya siku tuweze kuuza hilo zao katika nchi mbalimbali dunia hii yetu tunaoishi. Lakini pia niendelee kutoa rai kwa wananchi wote wakiwemo wa Butiama, kwanza watu kuendelea kujiunga na ushirika.
Na nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza viongozi wote wa WAMACU, hongereni sana. Nawapongeza kwa namna ambavyo mlivyoandaa na mlivyoratibu mkutano wenu. Hii inaonyesha kwamba lipo jambo ambalo lenye tija zaidi kwa wakulima wa mkoa huu wa Mara. Hongereni sana. Na kama mnavyofahamu, moja ya maeneo ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amewekeza bajeti nyingi, bajeti kubwa katika taaluma, lakini katika ufanisi. Lengo ni kuona tija na matokeo yanaonekana ni katika sekta hii ya kilimo na wakulima kiujumla. Kwa hiyo mnachokifanya, mnasadiki yale maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu huu wa Mara. Nazidi kuwapongeza, hongereni sana. Kwa wakulima wote wa mkoa wa Mara, lakini hususani wa wilaya ya Rorya, ni kuendelea kujiunga katika chama hiki, katika ushirika huu, kwa sababu bila ya ushirika tutapiga hatua taratibu taratibu, lakini tukiwa na ushirika, tukiungana kwa pamoja, tukiweka lengo moja, tutapiga hatua kwa kasi zaidi.
Kwa ushirikiano wa Benki ya Kilimo na TACRI tumeweza kugawa miche bora ya kahawa ipatayo 100,000 yenye thamani ya shilingi milioni 120, ambayo hiyo fedha ilikopo kutoka benki kwa lengo la kuongeza uzalishaji. Pia chama kimeweza kutoa huduma ya pembejeo ya kilimo, mbolea na mbegu zenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 816 na 314 elfu. Chama pia kimeweza kununua na kusimika mashine kubwa ya kuchakata kahawa ya mbivu na kavu ya thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 303 376 na 250, ikiwa ni pamoja na gharama za miundombinu.
Jina naitwa Boniface Boke Sagamo, ni mwakilishi na au ni mkulima kutoka kata ya Gwitiryo, wilaya Tarime, mkoa wa Mara. Mimi nashughulika na zao la kahawa kwa muda mrefu, lakini mimi namshukuru Mungu baada ya kuwa tuna kiwanda, tumewekeza kiwanda kipya cha kwetu ambacho kiko chini ya wanachama wetu, union yetu ya mkoa wa Mara. Zamani tulikuwa na kiwanda ambacho kilikuwa ni cha uwekezaji, Kilikuwa kinatufanya sisi wakulima wa kahawa tusipate faida yoyote, lakini kutokana na kiwanda tulichokipata kipya, sasa hivi tutaongeza kipato kwa sababu ule ushuru wa kulipia na nini umeondoka. Kilichobaki sasa sisi ni kupata faida. Na kingine ambacho tunaomba sana, pamoja na kwamba tumekuwa na kiwanda hicho, tunahitaji serikali kuwekeza kuangalia kule, ili mkulima wa chini kule aweze kupata manufaa. Kwa sababu gani? Kwanza apate mafunzo, cha pili aweze kutambulika kwamba huyu ni mkulima, asaidiwe kama swala la pembejeo.
Jina naitwa Chacha Mwita Chacha kutoka Mori ya Mkusi. Ni kwamba sasa hivi tumeboresha kahawa, tumeboresha uendeshaji wa kahawa halisi kuliko vile zamani kwenye miaka ya 80, 90 na 2010 na kurudi nyuma. Kwa hiyo hali tunayoendelea nayo ni nzuri, ila tatizo ni kwamba vijana wa sasa hivi hawataki kujiunga na masuala ya kahawa, kwa sababu kahawa ina mzunguko mrefu. Vijana wanalima, ukiwapa hata shamba la kahawa na katakata, wanaweka mazao ya nyanya, vitunguu, kabeji. Basi unakuta katika upande wa vijana kahawa inarudi nyuma.
Naitwa Ibrahim Chacha Burule, ni mjumbe kutoka AMCOS ya Mbogi. Tunashukuru kupata kiwanda kwa sababu sasa wakulima tunaenda kunufaika, kwa sababu sasa kahawa yetu tutaikoboa kwa muda mwafaka na itauzwa kwa muda mwafaka ambapo bei itakuwa ni nzuri na wakulima wataendelea kunufaika. Kinachohitajika sasa hivi ni kuhamasisha wakulima ili waweze sasa kulima kahawa uzalishaji mwingi na kahawa waweze kuanika kwa ubora ili inapoenda sokoni sasa iuzwe kwa bei nzuri, mkulima aweze kupata malipo ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo hilo ndilo swala ambalo sasa tunahitaji kwenda kuhamasisha wakulima ili waweze kulima kahawa kisasa ili waweze kunufaika, kwa sababu kiwanda tayari kipo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunachelewa kuuza kahawa na tunauza bei imeshuka kwa sababu kiwanda kilikuwa hakipo, lakini sasa kiwanda kipo, naamini kwamba sasa tumeenda kuondokana na hasara, tunaenda kupata faida ambapo wakulima sasa wa kahawa wanaenda kunufaika.
Naitwa Eunice Daudi Nyamari, ni mwakilishi wa AMCOS Nyakonga na Ganyange. Kwa kweli tumefurahishwa sana kuona kiwanda hiki kwamba kimekuja katika wilaya ya Tarime, ambao tutakuwa karibu na kuleta mazao yetu kwa ajili ya kuuza. Siku za nyuma tulikuwa tunapata shida, maana hata walanguzi wanakuja wanapita pita na gorogoro zao kile kasuku wanapima kwa bei ambayo sio rafiki. Lakini kwa sasa hivi mtu akiwa na kahawa yake asikubali kuuza kanyaga kasuku, akimbia moja kwa moja mpaka huku aje auze.
Kwa jina ni naitwa David Mwita HA, ndio mwenyekiti wa MAKU, wakulima wa Mara Cooperative Union. Mwanahabari, unaongelea habari ya msisitizo wa malighafi kwa ajili ya kiwanda ambacho kinazinduliwa leo. Ni kweli mtazamo huo tumekuwa nao toka mwanzo. Tulipoanza shughuli hizi za ushiriki, uongozi katika ushirika miaka mitatu iliyopita, tulikuwa na uzalishaji mdogo katika mkoa huu. Lakini kwa mbinu mbalimbali na ushawishi wa serikali, pamekuwa na ongezeko la zao hilo kwa kuwa wamepanuka mashamba, miche imeongezeka na wakulima wameongezeka. Hiyo ilikuwa ni dhamira moja ambayo ni ushawishi tumeweka kwa wakulima wenzetu. Hivyo sasa hivi tunao takribani watu 8,000 wanaolima zao hili la kahawa mkoani Mara, ikiwa ni pamoja na Rorya, Tarime, Butiama na Serengeti. Ni kweli Serengeti ndio wameanza, hawana uzalishaji mkubwa na Rorya, lakini wameisha hamasika.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.